Mtazamaji, awali waombolezaji ambao waliokuwa wakielekea Emurua Dikirr kupitia barabara ya kutoka Sotik kuelekea Dikirr walikwama kwa saa kadhaa Ijumaa asubuhi walipokuwa wakielekea kwenye mazishi ya mbunge wa eneo hilo Yohana Ng'eno pamoja na wasaidizi wake wanne waliofariki kwenye ajali ya helikopta mwishoni mwa juma lililopita. Mto Mogor ulifurika na kuvunja kingo zake, hali ambayo iliyokatiza usafiri na kusomba mashamba kufuatia mvua kubwa iliyonyesha katika maeneo hayo ya juu. Wakazi wa eneo hilo wameitaka serikali kuzingatia ujenzi wa daraja lililonuiliwa katika sehemu hiyo ili kuzuia matatizo kama hayo siku za usoni.
Ukiangalia kuna mto hapa inatoka ile side ya Bomet inaelekea side ya Bomet inaelekea hii side ya Mara. So hii ni mto inaelekea hivi. Hii ni mto iko huko. Mto iko huko mbele, lakini hii ni overflow. Maji ime overflow. Tumekuwa na changamoto mingi kwa sababu ukiangalia magari imekuwa na shida hapa. Magari haijaweza kupita hapa kuanzia saa 12 magari imekuwa imekusanyika hapo, ndio maana saa hii imepata at least maji imepungua, ndio maana magari imepita. Kitu tunaweza sema hivi saa hii, tunaweza ambia serikali, tunaweza omba serikali kitu moja. Ukiangalia daraja iko hapa ni ndogo sana, hata haiwezi ikasaidia magari ipite, ni very thin. So kama kuna penye serikali inaweza saidia saa hii, ikuje itutengenezee hiyo daraja, at least ndio magari ipite.
Sisi tuko na shida kwa hii daraja. Hata watu wa hapa leo wameenda juu kwa sababu ya mvua mingi.
Naam, ni ombi hilo la wakazi wakitaka wajengewe daraja jingine ambalo